Baada ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuikosoa serikali kuhusu visa vya utekaji nyara nchini na baadaye kupata shinikizo ya kwamba anapaswa kujiuzulu kama waziri, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Embu wamejitokeza kumtetea waziri huyo.
Mi sioni haja ya Justin Muturi kuwekwa pressure aweze kuresign.
Kulingana na seneta wa Embu Alexander Mundigi, rais na naibu wake wanapaswa kufanya mazungumzo na waziri Muturi ili kusuluhisha mgogoro huo.
Ile kitu naomba ni Justin Muturi na rais wetu ambaye ni William Ruto na Deputy Abraham Kindiki Kithure na leaders wale wengine wakae pamoja wasemesane.
Baadhi ya viongozi wakisema kuwa waziri Muturi hakufanya kosa lolote, ikizingatiwa kuwa yeye ni mmoja wa waathiriwa baada ya mwanawe kutekwa nyara.
Wale watu wanafaa waelewe from a parent's point of view, yeye alikuwa anatetea mtoto wake na mtoto mwingine yeyote kama wale waliokuwa wametekwa nyara. Leo hii kama Muturi anaweza kupelekewa motion ya kumtoa kwa serikali kwa sababu amesema vile serikali inafaa kufanya, basi inaonyeshana hii serikali haichukui mawaidha, kwa sababu ukiona Muturi ametoka pale nje ni kuonyesha hakukuwa na nafasi ya kuzungumza pale ndani.
Huku haya yakiendelea, mbunge wa Kesses Julius Ruto amemtaka waziri Muturi kujiuzulu akisema kuwa hii itampa nafasi nzuri ya kuendeleza siasa kwa kuwa ameonyesha hakubaliani na serikali ya sasa.
Iwapo kuna waziri yeyote ambaye akubaliani na msimamo wa serikali, heshima ujiuzulu ili uende mahali pale ufanye siasa na upinge serikali. Hiyo ni jambo ambalo ningependa kusitisha vizuri ili Kenya tuendelee mbele.
Vilevile, baadhi ya wandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wamemshauri waziri Muturi kujiondoa katika serikali na kujiunga na upinzani kwa kuwa sasa ako katika hatari ya kubanduliwa.
Omba Muturi, vile unaendelea kuongea kuhusu adoption, ningekuomba uongee ukiwa nje ya hii serikali, sababu ukiendelea ukiwa pale ndani, sisi kama wananchi tunaona unaongea juu kijana wako ni mmoja wa wale wamewahi shikwa.
Lengo ni lile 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 tu, sababu ukifichua siri ya serikali, wewe na serikali uko nje. Kwa hivyo Muturi, simama ngangari, ujue Bwana Mungu ako na wewe, simama na Wanjiku atakuwa na wewe na Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kwa heshima kuu, kwa sababu ni mzee tunaheshimu na ni mzee amekuwa na rekodi mzuri sana, akubali kujiondoa kwa mamlaka ya waziri, kwa maana chuma chake kimotoni. Vile alifichua siri hataenda mbali, na ninatangaza hivyo kama nabii kwamba atakuja kubanduliwa na atafanyiwa madharau.
James Mwangi, Undugu TV.